Je, unajua kwa kuna mistari mitatu tu ya Biblia ambayo kila Mkristo anapaswa kuishi nayo kila siku ili maisha yake yawe na maana, amani na furaha isiyo na kifani? Ukipuuza mistari hii, huenda ukakosa siri kubwa ya imani yako. Katika video hii, nitakushirikisha mistari hii mitatu muhimu sana ambayo itaongeza mabadiliko makubwa katika maisha yako ya kila siku. Usisubiri tena, bofya kitufe cha kujiandikisha sasa ili usikose mafunzo haya ya kipekee yanayoweza kubadilisha maisha yako kabisa. Endelea kutazama, maana kila sekunde ni hatua kuelekea maisha bora zaidi. Haya basi, na nakala ya kina na ya kina sana kuhusu mistari mitatu ya Biblia ambayo kila Mkristo anapaswa kuishi kwa sasa. Hii si tu ni mafunzo ya kawaida, bali ni mwanga unaotuliza roho na kutuongoza katika maisha ya kila siku. Tunapoanza safari hii ya kuelewa kwa undani mistari hii, tunagundua kwamba sio tu maneno yaliyomo, bali ni mwongozo wa maisha, hekima ambayo inatuonyesha njia ya haki, furaha na amani ya kweli. Kwanza kabisa, ni muhimu kuelewa kuwa maisha ya Kikristo hayahitaji tu kuwa na imani ya kuonyesha hadharani au kushiriki katika ibada mara kwa mara. Hali hii ya imani ni zaidi ya kuonekana na zaidi ya mazoea ya kila siku. Ni imani halisi inayotufanya tuishi kwa upendo, unyenyekevu na huruma. Mistari hii mitatu inaleta mwanga juu ya jinsi ya kuishi maisha yenye maana, na ni kama dira inayotufanya tushirikiane na wengine kwa njia ya upendo wa kweli. Imani hii ni ile inayobadilisha moyo wa mtu, si tu ile inayotakiwa na jamii au mtu binafsi. Hali hii inatufanya tuwe watu wenye huruma na msaada kwa wenzetu, tukiwa na moyo wa kuelewa, kusamehe na kusaidia. Tunapochukua mistari hii na kuiweka katika maisha yetu, tunajifunza kwamba maadili ya Kikristo hayana budi kuonekana katika vitendo vyetu vya kila siku. Kila neno limejaa uzito wa kuishi kwa dhati, si kwa ajili ya kuonesha bali kwa ajili ya kubadilisha dunia yetu na ulimwengu wa watu wanaotuzunguka. Hii inamaanisha kuwa kila tukio, mazungumzo na uamuzi unaochukuliwa unapaswa kuongozwa na maadili ya upendo, huruma na haki. Hali hii inafanya maisha yetu kuwa mfano mzuri kwa wengine na hivyo kuleta heshima kwa imani yetu. Kuna wakati ambapo sisi kama Wakristo tunajikuta tukifanya mambo kwa sababu ya shinikizo la kijamii au kwa kuiga matendo ya watu wengine badala ya kufanya kile ambacho ni sahihi mbele za Mungu na binadamu. Mistari hii mitatu inatufunza kuwa ni muhimu kuishi maisha ya uaminifu na uwazi, tukiepuka kuiga mila potofu au kuishi maisha ya unafiki. Tunapaswa kuwa waaminifu na wenye moyo safi, tukizaa matunda ya Roho kama upendo, furaha, amani, uvumilivu na wema katika maisha yetu ya kila siku. Upendo ni msingi wa mafundisho haya. Hata hivyo, upendo huu si upendo wa maneno tu, bali ni upendo unaoonyeshwa kwa matendo na nia nzuri. Tunapaswa kupenda wengine bila ubaguzi, bila kujali hali zao au makosa walionayo. Haya ni changamoto kubwa katika maisha ya kila mtu, lakini ni muhimu kuelewa kuwa upendo huu unavunjua vizuizi vya ubinafsi na unatuleta karibu na Mungu na watu wengine. Kupenda kwa vitendo kunatufanya kuwa na moyo wa kusamehe, kusaidia na kujitolea kwa wengine, hata kama wana matatizo au wanatukosea. Katika maisha yetu ya kila siku, tunakumbushwa kuishi kwa uaminifu na kusadiki katika ahadi za Mungu. Hii ina maana ya kutegemea hekima na nguvu ya Mungu katika kila hali, hata wakati mambo hayaendi kama tunavyotaka. Ni kawaida kwa mtu kuwa na mashaka au kujiuliza kama imani yake ni ya kweli, lakini mistari hii inatufunza kuwa tukijiweka chini ya mwongozo wa Mungu, tutapata amani na utulivu wa moyo hata katika shida na changamoto. Hali hii ya kutegemea Mungu inaonyesha kuwa sisi si watu wa kujitegemea peke, bali tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu katika kila hatua ya maisha. Pia, mistari hii inaeleza umuhimu wa kusali na kuwasiliana na Mungu kila wakati. Maombi si tu ni mazoea ya kiroho bali ni njia ya kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Kwa kupitia maombi, tunapata mwanga wa kweli juu ya maamuzi tunayopaswa kufanya na tunapata nguvu ya kukabiliana na changamoto za maisha.
Kusali kwa moyo wote na kwa unyenyekevu kunatufanya tujue kuwa Mungu yupo karibu nasi kila wakati, anatusikiliza na anatusaidia katika matatizo yote tunayokumbana nayo. Kwa ujumla, mistari hii mitatu inatufundisha kuwa maisha ya Kikristo si maisha ya urahisi au bila changamoto, bali ni maisha ya kujitahidi kuishi kwa haki na kwa upendo wa kweli. Ni maisha yanayohitaji moyo wa kujitolea na kuwa na huruma kwa wengine. Hali hii inatufanya tuwe watu bora zaidi, sio kwa ajili yetu tu, bali kwa ajili ya ustawi wa jamii na dunia kwa ujumla. Kila mtu anapohitaji mshikamano na upendo, na tunapojifunza kutoka kwa mistari hii, tunajifunza kuwa kuwa na imani halisi ni kuchukua hatua ya kupenda na kusaidia wengine. Katika dunia ambayo mara nyingi inajivunia ubinafsi, tamaa na tofauti, mistari hii inatufunza kuwa sisi kama Wakristo tuna jukumu la kueneza nuru ya upendo, amani na uvumilivu. Kwa kuishi maadili haya, tunakuwa taa zinazowasha njia kwa wengine, tukionyesha kwamba imani yetu ni halisi na ina maana. Tunapochukua mafunzo haya kwa uzito, tunapata ujasiri wa kuishi maisha yenye mafanikio ya kweli, maisha ambayo yanajumuisha huruma, msamaha na huduma kwa wengine bila ubinafsi. Mwisho, ni muhimu kuendelea kujiuliza kila siku jinsi tunavyoweza kuishi mistari hii katika maisha yetu ya kila siku. Je, tunapenda kwa vitendo? Je, tunajitahidi kuishi kwa uaminifu na kutegemea nguvu ya Mungu? Je, maombi yetu ni ya kweli na yanatufanya tuwe watu bora? Maswali haya ni mwongozo wetu wa kila siku, na kujibu kwa dhati ni hatua ya kufanikisha maisha yenye maana na yenye furaha isiyokwisha. Kwa hivyo, sote tunapaswa kuchukua muda kuangalia ndani ya mioyo yetu na kuamua kuishi kwa uzito wa maneno haya matatu. Ni mistari inayotuweka katika mwanga wa kweli wa imani, tunapokuwa na matumaini makubwa na moyo wa upendo usio na mipaka. Hii ndiyo njia ya kuwa Wakristo wa kweli, si kwa maneno tu, bali kwa vitendo na maisha yanayoangaza, kwa mfano bora kwa ulimwengu wote. Huu ni mwito wa maisha, mwito wa upendo na mwito wa kuwa nuru katika giza la dunia hii. Asante sana kwa kutazama video hii hadi mwisho. Ikiwa ungependa kuona zaidi mafundisho yenye nguvu kama haya yanayokuwezesha kuishi imani yako kwa dhati, usisahau kubofya kitufe cha kujiandikisha na kubonyeza kengele ili upokee video mpya kila unapoiangalia. Pia, ningependa kusikia kutoka kwako. Tuambie kwenye maoni ni mistari gani ya Biblia imekuwa na maana zaidi kwako au ni changamoto gani unazokutana nazo katika kuishi imani yako. Tuchange pamoja, tukue kwa pamoja. Jiunge na familia yetu hapa na tuendelee safari hii ya imani kwa pamoja.